Hauchezi wewe, lakini umeenda kuliamsha pale. Ni mindset ya game ama ulikuwa kuna kitu unakitafuta pale?
Ukubwa na kozi sisi hata kusiweka utangulizi, ukubwa wetu unaonekana. Habibu Pengo sisi alikuwa bondia wetu toka katoka jimu kwetu haja kushinda hata siku moja. Sisi jimu alikuwa malizi napiga kelele raundi ya kwanza. Hiyo biashara kupigana na Mfaume, biashara ndio kitu akipo, au sio bwana? Yeye anatafuta kiki usawa, mwendake Mandonga biashara yake ishaisha, si nani
Yaani mwelekeze kabisa asilete
akiwa kapigwa. Mimi ni brand sasa hivi, mimi ni brand. Mbona hajatulizwa? Nimetulizwa mimi, yule sio brand kama mimi, au sio bwana? Kitu ninachoweza kuambia Habibu Pengo ni bondia toka katoka na kozi, hajawahi kushinda hata siku moja. Kama wewe anapanda ndege yuko na kozi huko alikokuwa, tunamsubiria sasa. Na swali majibu.
Bwana, sasa hivi moja kwa moja
Mechi na Mfaume, wao nilikuwa kapteni, si nini, aliondoka akapigwa kama mdundiko.
na Albert Kimario kutoka Kenya.
Mechi hapa sisi nataka asimalize raundi apigwe KO mbaya. Na ndio maana mimi leo kuja hapa sipigani mimi, nashangaa kani mind.
Salman Kasim. Salmini yani tuseme.
Mechi mimi safari ya bichi, yeye alikuwa kwa wapinzani.
Kutoka Mafia Boxing akiwa na Albert Kimario kutoka Kenya.
Si mind kwa sababu namuona mpumbavu chizi, hana akili. Haya, South Africa nao na kwa upande wake.
Si mchezo. Naona makocha wanamleta.
Juzi si nani tena nimecheza naye mpinzani.
Vile vile Albert Kimario naye naona analetwa.
Mimi sina upinzani naye.
Tunaenda sambamba namna hiyo.
Mimi yule hata mkileta hata sasa hivi nampa raundi tatu tu.
Albert Kimario na Salmin.
Kosa lake Habibu Pengo ni kutaka kucheza na Mfaume Mfaume.
Kamisheni kama inaruhusu. Sio Mfaume Mfaume, sio Simpenda, sio nane. Kamisheni kama inaruhusu muda wote saa yote waweke hata sasa hivi hapa. Zipigwe mimi na yeye afu tuone. Kwa sababu mimi mtu ambaye mtu masafu na weakness zake, siwezi kuongea na mtu ambaye hana biashara, sio biashara. Mdogo wetu sisi na kozi tunatoa vijana wapya. Yeye ni kijana wetu kama tunavyomtoa huyu leo. Tulivyomtoa yeye na ndio alivyotoka nilivyotoka mimi na ndio alivyotoka Mfaume. Kwa hiyo anatakiwa uongozi awe na uheshimu. Na kozi ni kubwa, ndo Mabibo, ndo Manzese, ndo kila kitu kwenye ngumi. Hatumpangii hayo yote ni kokote, ila ishi kwenye misingi yako. Yaani kwa nini wewe umekuwa wewe Pengo tu na tofauti na kila mtu? Sasa mimi na shida naye gani?
DJ kamata, kamata DJ.
Namshukuru mwenyekiti wangu hapa. Leo niko na mwenyekiti bwana, uzuri wake au sio bwana? Rajabu Ngemba. Mambo yote atamaliza. Kijana tumemwandaa vizuri na kesho Habibu Pengo kwanza anapigwa, anamtaka Mfaume. Unaanzi gani? Mfaume Bongo hajawahi kupigwa. Wewe toka umetoka na kozi kila siku unapigwa mpaka unawapa watoto ambao ile chekechea.
Okay, sawa, imeshatosha.
Mwenyekiti anaongea.
Alichokizungumza Oscar nadhani mtakuwa mmemuelewa mwandishi wa habari. Tulichokitaka tumekwisha kipata. Pale tumekwenda kumtia pressure mpinzani wetu ambaye Pengo tunamjua akili zake haziko vizuri. Ukimpanikisha naye anapaniki. Na wenyewe mmeona anataka kurusha ngumi pasipokuwa na sababu yoyote. Naamini kabisa kesho Habibu Pengo hawezi kumaliza raundi 6. Tunampiga kama mbwa na hajawahi kupigwa KO. Nataka niwaambie na niwahakikishie kabisa, Habibu Pengo hawezi kumaliza kwa Jafet, tunampiga KO mbaya. Na sisi ndio tutakaye rekodi ya kumpiga KO yeye huyo Habibu Pengo. Na nataka niwaambie kabisa kwa jambo lingine, huyu mdogo ambaye anayekuja Jafet ni bondia hatari sana. Yeye mwenyewe alikuwa anajua jimu alikuwa malizi huyu. Hata sijui ni nani ambaye alimshawishi na kukubali kufanya mikataba na kuweza kucheza na huyu Jafet. Yaani kitu ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi, sisi kama NACCOZ huwa ni watu wa talent, tunaangalia nini tunachokitaka. Umeshanielewa? Haya mambo tunaweka sawa na bondia wangu ndio huyu hapa kama mnavyomuona. Huyu ndio Jafet mwenyewe kabisa.
Jafet, pressure imeanza mapema sana kwenye face off pale. Unazungumziaje?
Kikubwa yani mimi ambacho nakiona, yeye ni bondia mpumbavu. Bondia mpumbavu siku zote maneno yatamtoa kwenye reli, yatamtoa kwenye mchezo. Ila mimi sitoki kwenye mchezo, hatutishi, hatufanyi chochote. Kesho Pengo lazima apigike, iwe isiwe.
Unakwenda kupigana na bondia ambaye ana experience kubwa, ameshacheza muda mrefu na mlikuwa naye gym moja. Hauoni hii inaweza ikawa tabu kwako kwenda kukabiliana na Habibu Pengo?
Haiwezi ikawa tabu. Cha kwanza napenda niwafumbue kila mtu na kila Watanzania wote waelewe. Bondia Pengo alikuwepo katika jimu yetu na kanipokea mwenyewe na kanifundisha mwenyewe jabu, kanifundisha right. Kwa hiyo anitishi kwa chochote na anitishi kwa vyovyote, na kumpiga lazima nitampiga tu, iwe isiwe.
Nini kinachokupa imani hicho kwamba unaweza kwenda kumpiga Habibu Pengo kirahisi hivyo?
Cha kwanza namshukuru kocha wa Majaa, Fundisha vizuri sababu kocha wa Majaa yeye alikuwepo kocha HABIBU Pengo. Kwa hiyo anamjua madhaifu ya bondia yake na anajua kila kitu kuhusu bondia yake. Kwa hiyo amenitrain vizuri na amenitrain kwenda kufanya vizuri, ndio nina imani hiyo kwenda kupata ushindi.
HABIBU Pengo anasema ana daraja, ana madaraja hayo ili amfikie Mfaume Mfaume. Na katika hayo madaraja wewe unaweza kwenda kuwa moja ya daraja lake.
Na imani itaenda kuwa moja ya daraja yake. Kwanza kuhusu madaraja, daraja yani lenki sio ngumi. Lenki sio ngumi. Mabondia kibao, mechi wanaseti, mechi za ajabu ajabu, wanacheza na wazee, wanawapiga. Lenki kwa hiyo sio ajabu, kikubwa ngumi, kikubwa kazi. Kwa hiyo mimi natumaini naenda kufika katika madaraja na nitawapiga mabondia wote ambao wanajiona wakongwe, ambao wanajiona wakubwa na lenki kubwa. Wana brand tu na wana jina ila hawana chochote, hawana maajabu yote. Kwa hiyo nitaenda kufanya kazi na nitaenda kuonyesha kazi.
Asante sana.